Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na subhanallah, huu ukarimu wakarithishana jailan baada jailin, kizazi baada ya kizazi, mpaka leo ukienda ukawakuta watu wa Madina, wale watu wa Madina wenyewe, ule ukarimu waliokuwa nao wa ajabu sana, watu wakarimu sana. Sijui, lakini kuna wakati mwingine zile siku za kufunga zile, waweza mtu tu akaja kushika watu tukale nyumbani iftar, ama Ramadhani ukaenda umra, kisha ukaenda ziara Masjid an-Nabawi katika mwezi wa Ramadhani, ili jambo utaliona. Waweza kutoka mtoto tu hata hakujui, kushika mkono, twende tukale nyumbani. Mpaka wengine wanafikiria kama unaishi huku kwetu ushazoea watu makono, wanafikiria do atanipeleka wapi? Usikaa. Sitaki, ashazoea kule kwao. Akiambia hivyo waweza kutiwa kichochoroni hivi, akashikwa kabari, akaibiwa kila kitu. Kule hakuko hivyo. Uenda kula kikweli, chakula kizuri kabisa, tena iwala na wewe vizuri kabisa. Mpaka leo wako watu wakarimu sana katika sehemu kama hii. Mimi niliwatajia hapa kuwa namjua bwana mmoja yuko Madina pale, ana mabasi yake. Hadha shuftuhu bi'aini. Kiufupi mimi pia nilialikwa pale. Mimi nimealikwa pale mali. Sasa mimi nikaona labda mmealikwa mimi tu. Nikifika du, utafikiri kuna harusi. Sasa kiangalia hivi naona mabasi. Kumbe yule bwana na mabasi, kazi yake yale mabasi ni kubeba watu waje kula kila siku. Hasha. Si siku moja ati Ramadhani, mwaka mzima 365 days. Kila siku. Kama vile useme kila siku andaa harusi waweza. Kama watu 300, 400 hivyo yani. Kwa hivyo kuna mabasi yaenda Masjid Nabawi pale. Kisha wale wafanyikazi wale kazi yao kukusanya kusanya watu tu. Twende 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 bwana, kuna kula huku twende. We humjui wala hamjuani kabisa. Mwaingizwa kwenye mabasi, mwapelekwa na basi mpaka kwenye nyumba yake. Ana kasri pale, kuna holi kubwa pale, mwala. Mkimaliza kula mwaingia kwenye basi mwaregeshwa. Si ati ndo basi utajipanga. Mabasi yako nje hapo ya ngoja. Mshashiba haingieni kwenye mabasi, mwaregeshwa Masjid Nabawi. Mwabwagwa pale. Na ikiwa waweza kupanga vizuri, mwana hoteli mmeshukia wengi hivi, pia waweza kuambia tutakuja hapo hoteli tena mkiwa wengi ndio mturahisishia. Mko ngapi? 50. Basi moja laja paka pale chini ya hoteli. Mwachukuliwa, mwapelekwa, mwenda kula, kisha mwaregeshwa hotelini, mwambia jazakumullah. Nyinyi ndio mwambia jazakumullah khairan bana kwa kututukuza sisi kuja mpaka kwetu. Fungua. Mimi nazungumza kitu chafanyika sasa mji wa Madina, sizungumzi kitu ambacho labda mchakale huko. Si asatirul awwalin. Saa hii ni jambo lafanyika mji wa Madina. Kwa ule ukarimu ni kama wamerithishana jailan baada jail, mpaka leo utauona ule ukarimu wa watu wa Madina, jazakumullahu khairan. Na hata wewe pia ukienda ukiishi kule utageuka tu, tabia zako zitakuwa kama za watu wa kule, sababu waishi na watu wakarimu, basi uwe muovu mno wewe ndio utobadilika. Ile huku kwenu wewe nenda ukaone, subhanallah, yani ajaib. Sasa jaribu kutasawar wale masahaba walikuwa vipi. Hii ndio hali yao. Mtu yuko tayari mpaka kugawa wake. Hii jamaa hii imefika juu sana. Mfano wake hakuna. Wala hakutatokea jail kama masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu.